Viongozi wakuu, mkuu wa wilaya mwenyeji Mheshimiwa Mansasu na waheshimiwa wakuu wa wilaya wote mliopo hapa, ndugu zangu wabunge wa Bunge letu la Jamhuri ya Muungano, hususan wabunge wa mkoa wetu wa Tabora wote wako hapa, waheshimiwa wanachama wa Chama cha Mapinduzi na viongozi wote, wazee wangu wa Tabora, Mabama, ndugu zangu waombolezaji wenzangu, assalamu alaikum. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa hakika sisi sote ni wa Mwenyezi Mungu na kwake sote tutarejea. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kama walivyosema watangulizi waliotangulia, msiba huu tumeupokea kwa mshtuko mkubwa. Marehemu niliongea naye saa 6, saa 8 napigiwa simu, hali yake mbaya. Tumeongea vizuri, hana changamoto yoyote ambayo ningehisia katika sauti, lakini ndivyo hivyo, Mwenyezi Mungu nukta ikifika basi safari ndio inawadia. Sisi tumepoteza kiongozi jabari, tumepoteza kisima cha hekima. Mkoa umetulia na umetulizwa na mzee wetu. Alikuwa ni kiongozi anayependa umoja, mshikamano, anapenda maendeleo. Wamezungumza hapa masuala ya kilimo, alikuwa na makamu wa bodi ya tumbaku, lakini katika ushirika, lakini katika nyuki tulikuwa tunamtegemea sana katika mambo mengi. Mkoa tulimwalika, alituwakilisha mkoa kwenye shirikisho la wafuga nyuki Afrika ya Kusini, na kwa hakika mchango wake kule ulisababisha hata Tanzania ushiriki wetu na ombi letu la kuwa mwenyeji wa shirikisho, mkutano mkuu wa shirikisho la wafuga nyuki duniani, Tanzania ikakubalika kuwa mwenyeji kwa sababu alijenga hoja ya msingi kule Afrika Kusini. Mzee tumempoteza, ni katika vingunge ambao tulikuwa tunawatumaini na walikuwa wanatumainiwa sana. Na hakika Mheshimiwa Rais tunamshukuru sana kwa jinsi ambavyo ameshiriki kwa kikubwa sana kutuma viongozi wake, wasaidizi wake wote, ikiwa pamoja na wewe katika kuhakikisha shughuli hii inaenda vizuri, lakini kugharamia shughuli zote hizi. Sisi tutaendelea kumwenzi mzee wetu. Mzee mimi kwangu alikuwa ni walii, nilimpa cheo cha walii. Kwa hivyo sio tu nimempoteza kiongozi wangu, sio tu nimempoteza nguli wa siasa katika mkoa wetu, lakini nimempoteza walii. Tulikuwa tuna jambo letu, lakini alikuwa alikukamilika. Lakini mzee leo tunamsindikiza, ndio hatma. Sisi tunawahakikishia waombolezaji wote kama mkoa, katika serikali ya mkoa hapa tutashirikiana na familia na mwenzetu Kizuka. Bado tunajua alikuwa ni kipenzi cha mzee, na sisi tunaendelea kuwaomba familia. Tunajua ameacha vijana hodari, sio tu kwamba walifanana na mzee, lakini hata mioyo yao ni mizuri kama ya mzee. Naombeni mumtunze mama pamoja na ndugu zenu wote waliokuwepo, asije akasononeka kwamba ameondoka sasa, ni kama vile yule mama anaonekana nafasi yake ishaisha. Kisha tunamsaidia katika Mwenyezi Mungu tumwombea apate subra, na nyinyi nyote muendelee kupata subra katika kipindi hiki kikubwa cha majonzi. Mimi kwa niaba wenzangu tuko na wakuu wa mikoa hapa wa Katavi, lakini vile vile mkuu wa mkoa wa Shinyanga ambaye pia yeye ni mwenyeji wa hapa Tabora, Mheshimiwa Mama Mndeme. Tumeshirikiana sote kwa pamoja kuwa na mama mke wa marehemu katika kumfariji, lakini pia kuwafariji na watoto wa kike walioko kule. Ndugu zangu wana Mabama, tumeondokewa na jabari. Mabama imetambulika duniani kupitia mzee wetu, mzee wa Mabama, walikuwa wanamuita Mwarabu wa Mabama. Tutaendelea kumwenzi. CCM haitayumba na uhakika. Amefanya kazi kubwa, amezunguka katika kata zote, wilaya zote, kufikisha salamu za chama, salamu za mwenyekiti wa chama, lakini kujitayarisha kwa uchaguzi wa serikali za mitaa unaokuja. Katika kumwenzi mzee wetu, tuna imani na tuna uhakika tutafanya vizuri katika uchaguzi wa serikali za mitaa.
Lakini pia tuna jambo ambalo tulikuwa tumelikusudia na bahati mbaya hatukumweleza marehemu katika uhai wake. Mheshimiwa Rais alitupa shule mbili za mkoa. Shule moja ilikuwa Kaliua na ile wajumbe walinipa heshima ya kuwa shule ikaitwa jina langu. Lakini tumepata shule nyingine Sikonge ya mkoa ambayo karibu bilioni 4 tunapata kutoka kwa Mheshimiwa Rais. Na hili tumeanza kunong'ona na wenzangu, na mimi nilikuwa nishalipanga hili kwamba kumweleza Mheshimiwa hata kabla umauti kwamba tulikuwa tumekusudia tuipe jina lile ile shule ya mkoa ambayo itajengwa Sikonge jina la Mheshimiwa Hassan Wakasuvi. Kwa hivyo tunamshukuru pia Mheshimiwa Bashe. Jana kituo chetu cha ofisi ya kanda ya Benki ya Maendeleo ya Kilimo, jengo lile Mheshimiwa Bashe, Waziri wa Kilimo, amempa heshima na kuita Mheshimiwa Hassan Wakasuvi House. Kwa hivyo yote hiyo ni kutambua michango yake katika maeneo mbalimbali. Kwa heshima na unyenyekevu mkubwa, nikuombe Mheshimiwa Waziri Mkuu, hadhara hii ni yako. Umepoteza rafiki, kiongozi, mzee wako mkuu hapa wakati ukiwa waziri mkuu, ukiwa mkuu wa wilaya Urambo, umekuwa karibu na mpaka kipindi chote. Wote waliokuja na wengine walitamani waje hawakuweza kufika, wametutumia salamu nyingi. Mheshimiwa Mashushanga amenipigia simu asubuhi akifikisha salamu za rambirambi, lakini na wengine, hata Mheshimiwa Rais mstaafu Mheshimiwa Jakaya Kikwete alinipigia jana. Kila alipokwama kuhusu historia ya Tabora alimtafuta mzee Wakasuvi. Kwa hakika sisi ni kama vile tuondokewa na daktari mbobezi, daktari bingwa. Kuweza kumpika mtu afikie level ya Mwakasuvi itachukua miaka mingi. Naomba mtuombee subra na mtujalie tuweze tukaenda na yale ambayo alikuwa anataka tuendelee nayo, na tumuombee Mwenyezi Mungu amali zake zote njema ziwe nzito siku ya hisabu. Tuombee Mwenyezi Mungu basi amfanyikishe katika safari yake hii ya mwisho. Muombee Mwenyezi Mungu basi kaburi lake liwe katika mabustani ya peponi. Na tumuombee Mwenyezi Mungu amkubalie na amtakabalie dua zake, funga zake, na aweze basi kumkubalia aweze kupata pepo yake ya Firdaus. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.